Mdaiwa afungi, lakini wakati mwingine hata makonzi inabidi apige. Sasa mwanangu unajificha kwenye huu mstimu. Mimi nimeshawahi kumuona mtu nyuma ya gorofa. Raha ya deni ni kulipa. Nipatie pesa yangu.
Kwani mimi sikulipi lakini?
Wewe utanipa lini? Kila siku utanipa, mbona unipi? Mbona unipi wewe unipi kwa nini? Kwa nini unipi? Ah, vipi unaandika unasoma?
Kwani ile shilingi ngapi ndugu yangu? Kila kidogo tu kidogo na kulipa mara moja.
Nyie huyu milioni 1 ndogo. Eti jamani mama, milioni 1 ndogo usahau. Milioni 1.
Unaja za watu mimi na bwana.
Sio kwa oya.
Kwa tu tupate tutoa kabisa.
Sawa, nipange lini unanipa?
Alhamisi.
Alhamisi.
Yaani asubuhi pwa na kupeleka pwa.
Sawa, na mimi nikija kuchukua pwa. Sina maneno mengi.
Wewe! Uje bwana. Wewe!
Eh!
Upo?
Jana na leo. Vipi ndugu yangu?
Basi bwana.
Mbona sura yako inaonekana ina biashasha biashasha vipi wewe mpata kitotozi nini?
Hamna, yaani nimekuja hapa leo tuje kumalizana kabisa.
Ah, nikajua unataka unikope tena kabla ya kulipa deni.
Hamna, siwezi tu kufanya bwana.
Acha masiala bwana.
Yaani kabisa.
Basi sawa, haina neno.
Yaani ile to mwana uko, mwana ukome.
Mimi tena nikome.
Si hela yako.
Ndugu yangu, ni heri ukachezee sharubu za Simba kuliko ni kucheza na serikali.
Hi?
Hizo hela zipeleke serikali za mitaa.
Sasa hizo umenikopesha sasa mtaa.
Wewe nimekwambia toka hapo.
Hi? Kwa hiyo unidai tena.
Wewe nimekwambia ondoka, sitaki kesi.
Kwa hiyo sio haunidai? Ah, kama sawa. Yes! Nilijua kwamba mjini akili nyingi. Kwa sababu ningempa lifuko ili angelikubali, ningeenda kumchoma. Ila kwa sababu alikataa na deni lake alisamehe, basi na mimi lifuko naenda kulichoma. Pumbavu.
Thank you for watch our channel. Don't forget, subscribe.